Taarifa hiyo mtazamaji, inaelekea kaunti ya Busia ambapo timu ya Mayenje Santos mjini Busia inaendelea kuonyesha umahiri wake kutokana na mchezo wa soka. Hii ni baada ya kuwaduaza Nasira AC jumla ya magoli 5-1 kwenye mechi ya kirafiki ambayo ilisakatwa ama ilichezewa katika uwanja wa michezo wa Busia. Machachari viwanjani ni Robert Malala.
Kwenye mchuano huo wa kirafiki, vijana MAYENJE Santos chini ya mkufunzi Alex Onyango waliwafunza wapinzani wao Nasira AC jinsi ya kusakata kabumbu kutokana na mabao yaliyotiwa kimiani na nahodha Dennis Toboso ambaye alifunga mabao mawili, kisha Ashraf Indai, Frank Okot na Hezron Wasike wakafunga bao moja kila mmoja. Nasira AC walifanikiwa kupata bao moja la kuvutia machozi kupitia kwa mkwaju wa penalti uliovurumishwa na Shadrack Ayuya katika kipindi cha lala salama. Kupitia kwa mchuano huo, vijana MAYENJE Santos wanafanya maandalizi ya kushindana kwenye mechi za daraja la pili katika soka ya hapa nchini. Kulingana na mkufunzi wa timu ya MAYENJE Santos Alex Onyango pamoja na nahodha Dennis Toboso, ushindi huo umewapa motisha na wana imani ya kushindana vyema katika mechi za daraja la pili ambazo zinatarajiwa kung'oa nanga hivi karibuni. Hata hivyo, mkufunzi huyo amefichua kuwa klabu hiyo inakabiliwa na ukosefu wa ufadhili, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
Mechi ilikuwa tu venye tulitarajia kwa sababu chances tulikuwa tunapata tuliutilize. Kwa wenzetu maybe kama hawakuutilize chances, tunaombea next time kuna hiyo. Last season tulikuwa tunacheza Western Branch League. Sasa hii season tunajiandaa kucheza Division 2. Kama tungeweza kupata tu sponsorship at least tunapata ya kwamba tunataka usafiri, tunataka ku maintain players, kuna wachezaji wanafaa wakae kwa camp, lakini hatuna hiyo uwezo kwa sababu Santos ni community based team. Sasa tunategemea tu wale watu wa community ndio watu sponsor.
Kwa upande wake, mkufunzi wa timu ya Nasira AC Florencia Apila na nahodha wake Mesha Kokodoi wamekubali kushindwa, japo anafichua kwa amelenga kufanya juhudi zaidi ili kuboresha kikosi hicho.
Timu ambayo ndio nimeanza kujenga na hii ndio game yao ya kwanza na bado hawana uzoefu, na ndio tumeanza zoezi, tumefanya kama wiki mbili. Hapo awali mimi ndio nilikuwa coach wa Busia Sugar, angalau sasa nilitoka huko nikuje nipange hii timu. Hiyo ni challenge ambayo nimepata na nitazidi kutafuta. Nimeona ni wapi makosa iko, pia nitaenda kutafuta vijana ili nikapate kujaza.
Juma lililopita MAYENJE Santos waliwaadhibu Bukoma United kutoka Budalangi kwa kuwalima mabao 4-1. Aidha, kwenye mechi zingine za kirafiki za hivi majuzi kaunti ya Busia, vijana wa Busia Olympic waliwazaba Busia Sugar FC mabao 2-1 katika mchuano uliochezwa majuma mawili yaliyopita. Kabla ya mechi hiyo kung'oa nanga, vijana wengi mjini Busia walipata fursa ya kupimwa shinikizo la damu na kisukari kupitia kwa muhisani Boniface Oundo. Ushindi huu ni motisha mkubwa kwa timu ya MAYENJE Santos ambapo wamarindima wapinzani wao Nasira FC mabao 5-1. Hata hivyo, timu hizi mbili zinasema kwamba changamoto ni kupata ufadhili ili kupata vifaa kama mipira na sare za kuweza kufanya mazoezi viwanjani. Nikiripotia meza ya michezo kutoka hapa katika uwanja wa michezo mjini Busia, kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Asante sana Machachari. Na kwa umachachari ule sina la ziada mtazamaji, ila kutia kituo Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Akiridhia Mwenyezi Mungu tutapatana tena mwishoni mwa juma hapo kesho kwa wapenzi wa nyimbo za rumba.